Nyimbo hatupaswi Biblia inasema una nini wewe usiye haki kuitangaza sheria ya Bwana? Yaani maana yake, kwa nini wewe usiye haki unataka kuitangaza sheria ya Bwana? Huna haki ya kutangaza sheria ya Bwana. Zaburi sura ya 50, Zaburi sura ya 50 mstari, Zaburi sura ya 50 mstari wa 16. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Una nini? Yaani kwa maneno mengine, kwa nini unatangaza wakati hauna haki?
Okay. Okay.
Kwa msingi huo unachukua nyimbo ya Katoliki unaimbia kanisani kwa Wapentekoste, definitely unauingiza Ukatoliki ndani ya Upentekoste. Kwa nini tunajiita Wapentekoste? Basi jambo hilo linapaswa kanisa lijitenge na vitu vya namna hiyo. Kama tunasema sisi ni kweli tunafata neno kama lilivyo, hatuwezi kusikiliza, hatuwezi kuimba nyimbo za Wakatoliki, hatuwezi kuimba kwa msingi huo wowote, hata kama nyimbo ni nzuri, sijui na ni sasa tuna nyimbo za Wasabato, huwezi kusikiliza nyimbo za Wasabato.
Kuna nyimbo nyingi za Kikatoliki ambazo hazijawekwa maneno ya kuongeza, yaani zina maneno ya Biblia 100%, yaani lile lile neno la Mungu limeimbwa na Wakatoliki kwa staili zao na namna zao.
Okay. Okay.
Nyimbo za namna hii mtu akiimba, mfano kuna nyimbo inaitwa, ni maarufu sana, ile nyimbo ni maarufu sana, inaitwa inasema, nimeona maji yakitoka hekaluni. Hii ikoje?
Kwa hiyo kuna mahali kwenye Biblia nasema maji yametoka hekaluni. Kwenye Biblia kuna maji yametoka hekaluni?
Hiyo nyimbo inasema nimeona maji yakitoka hekaluni, mkono wa kuume, mkono wa kuume. Nafikiri ipo kwenye Ufunuo wa Yohana.
Kwa maana ya mkono wa kuume. Okay. Haya.
Ipo kwenye Ufunuo wa Yohana, kitu kama hicho.
Sasa iko hivi, mtu aliyeokoka ndani mwake anakaa Mungu. Mtu ambaye hajaokoka ndani mwake anakaa nani? Shetani. Yaani automatic tu ni hivyo.
Twende kwa maandiko basi.
Mbona simple? Hiyo ni rahisi. Hiyo ni rahisi.
Twende kwa maandiko na utuonyeshe maandiko ambayo yanaonyesha Mkatoliki hajaokoka.
Simple. Ni simple. Hiyo yote ni rahisi sana. Biblia inaeleza, inasema hivi, kwanza waraka kwanza Yohana 3:9, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 unasema hivi, inasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Maana hapa tunajifunza kwa mistari hiyo, kuna watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Watoto wa Mungu ni wapi sasa?
Ndio.
Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunampokeaje? Yaani
Maana swali hapo lipo, waliompokea wamempokea vipi?
simple. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Kuna Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, Warumi 9, Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10 nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo lazima mtu akiri kwa kinywa chake kuupata wokovu. Inafahamika Wakatoliki wanapinga kwamba kuna kuokoka duniani, wanakataa habari ya kuokoka duniani.
Ndio.
Na kwa sababu wanakataa, maana yake hawajaokoka. Na kwa sababu hawajaokoka, maana yake sio watoto wa Mungu, ambao maana yake hawajampokea huyo Yesu Kristo. Na kama hawajampokea, sio watoto wa Mungu. Na kama sio watoto wa Mungu, ni wanani? Wa Ibilisi. Automatic tu. Wa Ibilisi.
Biblia hapo imesema waibilisi, sio?
3:9-10, waraka wa kwanza Yohana inazungumza hivyo.
Okay.
Na kwa sababu mtoto yoyote wa Ibilisi ndani mwake kuna kuwa na Ibilisi, kwa namna ile ambavyo mtoto wa Mungu ndani mwake kuna kuwa na Mungu. Wakorintho wa kwanza 6:19 nasema sisi tumefanyika ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Ndani mwetu kuna Mungu anaitwa Roho Mtakatifu. Maana yake mimi nikitunga wimbo, anayeniongoza kutunga ndani mwangu ni nani? Ni Roho Mtakatifu, huyo Mungu huyo.